AfroEast album ya Harmonize ambayo ina nyimbo 18, hizo ni audio. Zipo video ambazo tayari zimekwisha toka, kwa maana ya Uno ambayo ilitoka muda mrefu, lakini upo wimbo ambao unaitwa Hujanikomoa, kuna Bedroom pamoja na Mama. Hizi ni nyimbo ambazo tayari video zake zimekwisha toka, au sio? Sasa ametangaza kwamba ana video nyingine 14 ambazo bado hazijatoka, na alichokifanya ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram picha ambayo inamuonyesha akiwa kwenye gari. Nadhani hii pengine ni moja ya sini ambazo zitaonekana kwenye video zake mpya zinazokaribia kutoka. Alafu akaandika 14 videos kutoka kwenye album ya AfroEast, and then akamalizia kwa kuweka emoji ya tembo ikiwa ni AKA ambayo anaitumia. So hizi ni video 14 mpya ambazo anasema hazijatoka, na unaweza ukaelewa kutengeneza video zote hizi kutoka kwenye album sio jambo dogo, ni budget kubwa sana ambayo imetumika hapa, kwa sababu Mama tumeshaiona, Bedroom tumeshaiona, Hujanikomoa tumeshaiona, Uno tumeshaiona, video 4. Kwa hiyo bado 14 zingine ambazo hizi ni mpya kutoka kwenye album moja. So nyimbo zote zamani zimefanywa video.
Yes, ni kweli nyimbo 14 sio nyimbo ndogo, ni nyimbo nyingi sana, na moja kati ya siri ya mafanikio katika sanaa hasa ya muziki ni uwekezaji. Umeona, lazima uwekeze. Unasema kwamba unapotaka uzuri sharti uzurike. Umeona, kwa hiyo ukitaka muziki wako kuwa mkubwa, kazi kuwa nzuri, lazima uweke hela. Muziki, wanasema muziki pesa. Bila pesa kwenye muziki ni ngumu kidogo. Kwa hiyo kwa Harmonize ni mtu ambaye tumesema tayari anaifahamu game inataka nini, na ni mtu ambaye yeye ukimtazama ni mtu ambaye haogopi kuwekeza katika kazi yake, ana ile roho ya kuwekeza. Of course nadhani amejifunza vingi kwa mtu ambaye alimsaidia katika mziki wake ambaye ni Diamond. Umeona, yeye pia katika kuwekeza amekuwa ni mtu ambaye hajiulizi mara mbili. Ikiwa ni issue ya video, ni issue ya kazi yake, ni mziki, basi lazima ateka pesa nyingi sana. Kwa hiyo hata kwa Harmonize pia amekuwa ni ana roho hiyo. Kwa hiyo nimpongeze na nategemea, nina hamu ya kuona hizo nyimbo 14 zote zitakuwaje, na naamini basi mashabiki zake wako tayari kupokea kazi mpya. Unajua, unaweza kuwa umesikia ngoma tu audio, lakini unaamua kusikia video au kuona video itakuwaje. Kwa hiyo nategemea kuona kwamba watu wengi au watu wanatamani kuona hizo video zikoje. Yeah.
Unafahamu tupo kwenye msimu ambapo show haziwezi kufanyika, unaona, kutokana na kwamba mikusanyiko hairuhusiwi kufuatia janga hili ambalo kwa kweli limeweza kusimamisha vitu vingi sana duniani. So hata Harmonize unaweza ukapata picha kwamba anafanya uwekezaji huu, lakini kwa sasa haioni faida moja kwa moja, kwa maana kwamba hela yake kurudi moja kwa moja, zaidi tu labda ni mapato ambayo atapata kufuatia watu ambao wamestream ama kununua kupitia digital platforms. Lakini kwa mambo ya show unaona kabisa kwamba huu ndio ulikuwa muda wake, kwa sababu ametoka kutoa album, album inafanya vizuri, nyimbo unaona yeye mwenyewe ambavyo anakuwa anazipromote na nini. So ilikuwa ni muda mzuri sana pengine wa kurudisha hiki ambacho amekiwekeza kwenye album. Lakini bado unaona ni mtu ambaye haoneshi dalili yoyote ya kusema kukata tamaa, asizitoe. Of course nadhani zitakuwa zilikuwa zimeshafanyika muda mrefu hizi video. Bado anaendelea kuonesha kwamba hii ni biashara. Anachokifanya hakuingia kwa bahati mbaya, anajaribu kuwekeza nguvu na akili vile vile. So nadhani anajaribu kuonesha kwamba muziki muda mwingine unatakiwa kujisacrifice wewe mwenyewe ili kuweza kufanikisha biashara yako. Na ndio kitu ambacho Harmonize anakifanya. Anyway, una hamu ya kuona video gani katika videos ambazo hazijatoka kutoka kwenye hii list ya ngoma ambazo zipo kwenye albamu yake? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.